Tairi chakavu miongoni mwa plastiki hatari zenye kuchangia uharibifu mkubwa wa mazingira nchini Tanzania. Msichana Irene Missanga ameliona hilo na sasa ameanzisha mradi uitwao Mabaki Mali, ambapo hutengeneza fenicha za ndani kwa kutumia tairi chakavu.
Kilichonihamasisha na kunisukuma kuanza kufanya matairi machakavu kwa furniture ni pale nilipoona mazingira yetu yamechafuliwa na matairi chakavu yanayotusumbua na kuzalisha mbu katika community zetu. Kwa hiyo nikaona ni vyema kuyaweka katika njia mbadala ambao utaotunza mazingira kwa ku recycle.
Biashara yake imeonyesha dalili njema za mafanikio, na licha ya kumjengea umaarufu mkubwa miongoni mwa jamii, pia imekuwa chanzo cha kipato toka kwa wanunuzi mbalimbali wa bidhaa zake.
Tunashukuru Mungu kwamba mwitikio ni mkubwa na jamii imekubali kutumia matairi chakavu kwenye kama furniture, na tumepata oda mbalimbali katika restaurants, bar, pia hata majumbani watu wanaweka kwenye mabustani zao ndani sebuleni kwao. Inaleta mvuto mzuri katika mazingira yalionayo.
Licha ya Irene kwa msomi mwenye shahada ya biashara ya kimataifa, hateswi na madaha ya kisomi, bali hufurahia kazi yake kiasi cha kushajiisha wengine kuacha kubweteka.
Napenda kuwashauri vijana wenzangu kwamba wao na moyo wa kujituma na moyo wa kufanya kazi kwa bidii, pia wao wabunifu, kwa sababu sasa hivi generation yetu ni mambo ya innovation na creativity. Pia kuna fursa mbalimbali katika jamii zetu, kwa hiyo wanabidi wachangamkie ipasavyo.
Iwapo wengine wataumiza vichwa kubuni miradi ya aina hii, kilio cha vijana kukosa ajira kinaweza kuwa historia nchini Tanzania.